Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 2557875249446. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji vipindi vyetu vya tiba, hapa kama mnavyoona, huu ni mujarabu. Hili ni kombola ambalo tulikuwa tunalitayarisha, lengo la makusudio kwa ajili ya kuwadhibiti wanga, wachawi, mashetani, mahasidi, wale ambao wanaosumbua katika miji ya watu pamoja na katika mashamba, sehemu za biashara, sehemu za kazi na kadhalika. Hapa kama mnavyoona, ndani yake tumetia unga wa gome la mti mkuu. Huo unaoona wa rangi ya udongo udongo ni unga wa gome la mti mkuu. Pia ndani yake tumetia na ngaka. Pia ndani yake tumetia na ngaka. Na ngaka yenyewe kama unavyoona ndio hii hapa. Hii ndio ngaka tuliweka ndani yake. Alafu pia tumeweka na mafuta ya mti mkuu kama mnavyoyaona. Umeona? Baada ya kutayarisha hivyo, hapa inachemshwa. Ikishachemshwa inatumia kulashiwa lashiwa au kunyunyiziwa nyunyiziwa sehemu husika, yaani bimaana iwe katika nyumba au katika kiwanja au katika shamba au katika sehemu yako ya biashara, sehemu yako ya kazi. Umeona? Ukisharashia hapo, kwanza umesafisha kuondoa kama ilikuwa kuna uchawi, kuna majini ya shetani, kama kulikuwa kuna mauzauza makando kando ambayo yanayopelekea mambo kuharibika, hapo unakuwa umefanyaje? Umesafisha kabisa. Na pia hapo hapo inakuwa ni kinga dhidi ya wanga, wachawi, mashetani, mahasidi. Unaona, hatokanyaga mwanga wala hatokanyaga shetani wala hayo mashetani ya kutumwa wala hao wachawi ambao wanakuja kuwasumbua watu wakiwa wamelala, wanapiga ile chata ya TZ11, yani bimaana chale zile, anakupiga tu namba 11 tata, sawa, ambao maarufu kwa Tanzania tunaita TZ11. Hapo mnakuwa mmeagana. Kama hapo unavyoona hapa, tuko nchini Kenya, sehemu moja maarufu Mombasa, unaenda mpaka Mariakani, sio Marekani, inaitwa Mariakani. Ukishafika Mariakani
Mariakani hiyo Miezeni sub location.
alafu unaenda mpaka Kirumi. Ukishafika Kirumi unaingia Jengoni.
Jengoni.
Mashaallah.
Utaiona kwa YouTube.
Hapa ndio tulipo, tuko tunatayarisha ile kombola. Baada ya kutayarisha, ikishachemshwa tu italashwa mji mzima, boma zima, shamba zima. Yani kiuhakika hatokanyaga mwanga wala hatokanyaga mchawi wala hatokanyaga shetani wala jini ambao ametumwa au amekusudia ubaya. Ndio mjarabu huu hapa tumewatayarishia, na wataleta majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mkiachana na wale ambao wanakudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa, ni mtihani mkubwa sana. Watu wanajipamba na Uislamu, wanavaa makanzu, wanavaa makofia, pia wanavaa na vizubao, halafu bado kuwa wanaendelea kudanganya umma kwamba mti mkuu unapatikana Iringa. Pia wanadanganya kwamba wafundishwa na Mzee Malagarasi, hali ya kuwa sisi ndio tumewafundisha ndani ya mwezi wa Ramadhani, msikiti wa Mtoro, dukani kwa Saimgwao. Na yeyote ambaye anataka kulihakikisha hilo kwamba sisi ndio tuliwafundisha, aende akamuulize Saimgwao mwenyewe, au akamuulize Musimanga, au akamuulize Abdul Mwarabu, au akamuulize Alhaji Kidigidi.
ambaye almaarufu ni Alhaji Kibiriti, lakini jina lake linalotambulika ni Muhidin. Umeona hao pia na Alhaji Dodo naye pia ni mhusika, analifahamu hilo kwa sababu wakati namfundisha, wakati huyo jamaa yenu anayekudanganyeni ananiganda nimfundishe, nao walikuwepo, nikamfundisha, wao wanatambua hilo kiundani zaidi. Kwa ndugu zangu, nikutahadharisheni naye kwa sababu kama ameweza kudanganya kwamba amefundishwa na mzee Malagarasi alikuwa si ndio tumemfundisha, na pia ameweza kukudanganyeni kwamba mti mkuu unapatikana Iringa na alikuwa unapatikana mkoa wa Kigoma na Pemba. Pia hatoacha wala hatashindwa kukudanganyeni kuhusu matibabu. Kwa ushauri wangu ni huo, huyu mtu kae naye mbali. Mtume anasema muumini hagongwi katika shimo mara mbili, yaani shimo moja ung'atwe mara mbili haiwezekani. Sasa mtu ushamjua ni muongo, unaendelea kusubiana naye wa nini? Unataka nini? Ili kuwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu, jitenge naye. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.